Sababu ni siku ya maombi, hata mimi rais naomba, nataka tusimame tuombe pamoja. Twakushukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo umetutendea kama taifa. Twakushukuru Mwenyezi Mungu kwa amani ambayo nchi yetu imeweza kuwa naye. Twakushukuru Mwenyezi Mungu kwa yale maendeleo yote ambayo tumeweza kutimiza kama taifa. Twakuomba siku ya leo, kwanza tukinyenyekea mbele yako na tukikuomba msamaha kwa maovu ambayo tumeweza kuyatenda, tukiomba msamaha kama ni neno mbaya tumesema kuhusu wenzetu, twakuomba utusamehe. Kama ni jambo umetendea mwenzako ambalo ni mbaya, twaomba Mwenyezi Mungu utusamehe. Twaomba Mwenyezi Mungu tupatie nguvu kama Wakenya, tuweze kujua maana ya amani. Tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila. Tusikubali kugawanywa kwa misingi ya dini ama rangi, tukijua ya kwamba taifa hii letu la Kenya, we Mungu ulituweka hapa tukiwa makabila, rangi tofauti tofauti, na wewe ndio ulijua sababu. Mungu tusaidie tuweze hii nchi ambayo umetupatia tuitumie kwa manufaa ya Wakenya wote, tusipojali kabila ama rangi. That we will continue to be an inclusive society, a society where peace reigns, and a society where each is his brother and sister's keeper. We pray, Lord, that you will see us through the 26th of October, as you have seen us through many, many, many other difficulties in the past. And that after the 26th, that Kenya and her democracy shall emerge stronger, more vibrant, that we shall be able to continue to engage despite our political differences in peace, because that is the spirit of democracy. And that even after the 26th, and in the words of our national anthem, that all of us will arise and come together in common bond united to build this our nation together. Mungu tuongoze, Mungu tupe amani, na kwa kila mmoja wetu ambao wamefika hapa siku ya leo, tumetoka sehemu mbalimbali, twakuomba Mwenyezi Mungu tufikishe makwetu salama salimin, na tuendelee kuombea taifa letu la Kenya. Kwa hayo machache tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, na tuwasema zote, Mungu na awabariki. Asanteni sana. Thank you.